Ni saa 12 saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, karibu katika Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Rais wa Marekani Donald Trump athibitisha kuzungumza na Vladimir Putin ili kuanza mipango ya mkutano kati ya kiongozi huyo wa Urusi na wa Ukraine.
We've had a lot of good discussions, a lot of good talks, and I think progress is being made, very, very substantial progress in many ways. And I think there's a possibility that something could come out of it.
Hisia mseto zaibuka nchini DRC baada ya waasi wa M23 kusema hawatarudi kwenye mazungumzo ya amani huko Doha hadi serikali ya DRC itakapoheshimu kanuni za kumaliza vita. Na katika gumzo tunahoji nini kinachokwamisha nchi za Afrika kufanya biashara zaidi kati yao na hatua gani zinahitajika ili kubadilisha hali hiyo.
Tatizo letu kubwa ni ufuatiliaji na tathmini, yani monitoring and evaluation. Tunarukia kingine kabla ya kukifanya tathmini kile cha mwanzo ambacho tulikuwa tumesema tunakifanya.
Kwanza muktasari wa habari za dunia na Halima Nyanza.
Asante Martha. Rais wa Marekani Donald Trump amesema amezungumza kwa njia ya simu na Rais Vladimir Putin ikiwa ni maandalizi ya mkutano wa kiongozi huyo wa Urusi na mwenzi wa Ukraine. Uthibitisho wake huo unakuja baada ya mazungumzo kati yake na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na viongozi wa Ulaya yaliyofanyika mjini Washington. Viongozi hao walijadili hakikisho la usalama kwa Ukraine ambao utatolewa na nchi za Ulaya kwa kushirikiana na Marekani. Rais Zelensky amesema yuko tayari kukutana na Rais Putin, lakini lazima ulinzi wa Ukraine uwepo mara baada ya vita, jambo ambalo limesisitizwa pia na Rais Trump.
There'll be a lot of help when it comes to security. There's going to be a lot of help.
Kutakuwa na msaada mwingi litakapokuja suala la usalama, kutakuwa na msaada mwingi, litakuwa jambo zuri.
It's going to be good. They are first line of defense because they're there.
Wao wamepewa kipaumbele cha ulinzi kwa sababu wako pale.
They're Europe. But we're going to help them out also. We'll be involved because they're there.
Wao ni Ulaya, lakini tutawasaidia pia, tutahusika.
They're Europe. But we're going to help them out also. We'll be involved.
Kundi kubwa la waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo M23 limesema mazungumzo ya amani hayataweza kuendelea mpaka pale serikali ya nchi hiyo itakapoheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa mwezi uliopita. Pande zote mbili zilitarajia kukamilisha makubaliano jana Jumatatu nchini Qatar, lakini hata hivyo, msemaji wa M23 ameishutumu serikali ya Kongo kwa kushambulia ngome za waasi. Jeshi la DRC limekanusha tuhuma hizo na kusema kuwa waasi wamekuwa wakitekeleza mashambulizi takriban kila siku. Kundi la wapiganaji wa Hamas limekubali usitishaji wa mapigano wa muda wa siku 65 katika ukanda wa Gaza kwa masharti ya kuachilia sehemu ya mateka wa Israeli kwa awamu mbili. Zaidi na Esther Luambano.
Pendekezo hilo la hivi karibuni lilifikiwa kupitia wasuluhishi Misri na Qatar na kwamba lilitokana na pendekezo la awali lililotolewa na Marekani mapema mwaka huu. Hata hivyo, Israel bado haijatoa jibu lolote. Akizungumzia maendeleo ya karibuni, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu hakuzungumzia moja kwa moja pendekezo hilo, lakini alisema Hamas inakabiliwa na shinikizo kubwa. Hamas imekuwa ikitaka hakikisho la kumalizwa kabisa kwa vita.
Na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amesema hali ya usalama iliyopo sasa inafanya uhitaji wa nchi hiyo kupanua kwa haraka uwezo wake wa silaha za nyuklia. Vyombo vya habari vya serikali nchini humo vimemnukuu kiongozi huyo wakati akielezea mazoezi yanayofanywa na jeshi la Marekani na Korea Kusini wiki hii kama ujumbe wa wazi wa nia yao ya kuendelea na uhasama pamoja na kuchochea vita. Amedai kuwa mazoezi ya mwaka huu yanafanywa na nchi hizo mbili yamehusisha kipengele cha nyuklia. Lakini hata hivyo, Marekani na Korea Kusini zimekuwa zikisisitiza kwamba mazoezi hayo ni ya kujihami tu na sio kwa ajili ya maandalizi ya kuivamia nchi hiyo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umewasilishwa na Halima Nyanza. Matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC yanasikika kupitia Radio Free Africa nchini Tanzania, Voice of Busoga nchini Uganda, Pamoja FM Kenya na Redio Muungano Beni huko Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema amezungumza kwa njia ya simu na Vladimir Putin ili kuanza mipango ya mkutano kati ya viongozi wa Urusi na Ukraine. Uthibitisho wake ulifuatia maelezo yake mazuri ya mazungumzo na Rais Zelensky na viongozi wakuu wa Ulaya katika ikulu ya White House. Wamejadili dhamana ya usalama kwa Ukraine itakayotolewa na nchi za Ulaya kwa uratibu na Washington. Zelensky amesema yuko tayari kukutana na Rais Putin, lakini akasema lazima kuwe na ulinzi kwa Ukraine mara tu vita vitakapomalizika. David Nkya na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa ikulu ya Kremlin, mazungumzo baina ya Putin, Trump na viongozi wengine akiwemo Rais Zelensky yalidumu kwa dakika 40. Akihutubia vyombo vya habari, Rais wa Marekani Donald Trump amesema ana uhakika kwamba kuna njia ya kuelekea amani baada ya mazungumzo hayo.
We've had a lot of good discussions. A lot of good talks, and I think progress is being made, very, very substantial progress in many ways.
Tumekuwa na majadiliano mengi mazuri, tumezungumza mengi mazuri na nadhani maendeleo yanafanyika, maendeleo makubwa sana kwa njia nyingi.
Had a good meeting, as you know, just a short while ago with the president of Russia, and I think there's a possibility that something could come out of it.
Tulikuwa na mkutano mzuri kama mnavyojua, muda mfupi tu uliopita na rais wa Urusi, na nadhani kuna uwezekano kwamba kitu fulani kinaweza kutokea.
Just a short while ago with the president of Russia. There's a possibility that something could come out of it.
Kwa upande wao, viongozi wa Ulaya pia wameonyesha imani zao kuhusu mazungumzo yao na Rais Trump, huku akisisitiza haja ya kusitisha mapigano mara moja. Kansela Merz wa Ujerumani amesema wamewasilisha msimamo mmoja kuiunga mkono Ukraine na sasa wataanza majadiliano ya kina na Marekani kuhusu dhamana ya usalama. Pia ametupilia mbali wazo la kwamba Ukraine inapaswa kulazimishwa kusalimisha eneo la mashariki la Donbas. Kwa upande wake, Rais Macron wa Ufaransa amesema kwamba Vladimir Putin hajaonyesha dalili zozote za kutaka kusitisha vita na kwamba Ulaya ni lazima iendelee kuisaidia Ukraine kupinga uvamizi wa Urusi.
Taarifa yake David Nkya. Mazungumzo ya amani kati ya serikali ya Congo DRC pamoja na waasi wa M23 yanaendelea kuripotiwa juma hili, huku leo siku iliyokuwa imepangwa pande hizo zinazozozana kusaini makubaliano ya amani. Huko kikundi cha waasi cha M23 kinasema hakitarudi kwenye mazungumzo ya amani huko Doha, Qatar, kwa masharti ya kanuni za kumaliza vita kuheshimiwa kabisa na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, jambo ambalo limezua maoni mbalimbali miongoni mwa raia mashariki mwa DRC. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametutumia taarifa ifuatayo.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kikundi cha AFC M23 kilitia saini tamko la kanuni huko Qatar mnamo Julai 19, 2025 inayofaa kusitisha mapigano na mwendelezo wa mazungumzo. Tamko hili lilitanguliwa na kusainiwa kwa makubaliano ya amani Washington mnamo Juni 27. Walakini maendeleo makubwa kwenye uwanja bado ni mdogo na kuacha jamii zilizoathiriwa katika kutokuwa na uhakika mkubwa wa amani. Ahadi za pande hizo zinazodaiwa kuwa msingi ya makubaliano ya amani ya ulimwengu wa baadaye yanajitahidi kubadilika. Hatua za kijamii zinazochukuliwa kuwa muhimu kwa kuanza tena mazungumzo mapema Agosti kama ilivyohitajika kufikia makubaliano ya amani nchini Kongo bado hazijaonekana. Kwa hayo, vuguvugu la Lucha limehofia kutokufikiwa kwa mazungumzo yaliyotarajiwa kati ya pande zinazozozana. Amejulisha hayo Moise Hangi kutoka vuguvugu la Lucha mashariki mwa DRC.
Kumeonekana masemi mbalimbali na inatuletea woga, wanakuwa kama hawapendi kabisa hiyo masikilizano itekelezwe ngambo zote. Itakuwa muhimu kwa Marekani, kwa wakuu viongozi wa Qatar kabisa kuendelea kabisa kusisitiza kuheshimu hiyo mambo mbalimbali ambayo inaendelea kukamatiwa hapa na pale.
Kikundi cha M23 kinashuhudiwa hakitarudi kwenye mazungumzo ya amani huko Doha, Qatar, isipokuwa kanuni za kumaliza vita zinaheshimiwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tamshi ambayo yamepelekea Auguste Kapila kutoka vyama vinavyomuunga mkono Rais Felix Tshisekedi mashariki mwa Kongo kuwa na haya ya kueleza.
Kutafuta kutawala Eastern, ile Est ya Afrika, ile jo iko inaleta matatizo mengi, kwa sababu kama ingekuwa M20 wao peke wangezungumza sawa Wakongomani, amani ingepatikana haraka sana, na ndio maana unaona matatizo ingali.
Upinzani kutoka chama cha PPRD umejulisha hitaji la amani nchini Kongo. Umejulisha hayo Inosa Mirimo, kiongozi wa vijana wa PPRD Kivu Kaskazini.
Kama chama ya PPRD tunasema tuna lazima ya amani, na kama wanasikilizana tunasema ni vizuri kabisa.
Tunawasi na tunawoga kwa sababu mara mingi maaccords kuitimiza ndio inakuwaka problème.
Taarifa yake Chube Ngorombi kutoka Goma. Takriban theluthi mbili ya ndoa za utotoni hutokea katika maeneo yenye hatari kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa mujibu wa shirika la Save the Children. Malawi ni miongoni mwa nchi 10 zinazojulikana kama maeneo yenye hali tete ambako wasichana wako katika hatari ya kukumbwa na majanga ya tabia nchi pamoja na ndoa za utotoni. Katika wilaya ya Mangochi iliyoko kando kando ya ziwa, eneo ambalo limeathiriwa na ukame, baadhi ya familia zinazotegemea uvuvi na kilimo zinasema kwamba kumwozesha mtoto wa kike ni njia ya jamii kupunguza idadi ya watu wanaohitaji kuhudumiwa. Ano Kumwa anaripoti.
Kando ya ziwa Malawi, Hawa ameinama ufukweni akiosha vyombo mita chache kutoka nyumbani kwao. Hawa alikuwa na umri wa miaka 16 alipoolewa, miaka miwili chini ya umri wa kisheria wa kuolewa nchini Malawi. Ukame na joto kali vimeharibu kilimo na uvuvi katika wilaya ya Mangochi, ikiathiri maisha na mapato ya familia nyingi kama ya Hawa. Kwa mara nyingi familia yake hulazimika kulala njaa. Ukosefu wa fedha za mahitaji ya kimsingi na kuona jinsi baba yake anavyohangaika kuhudumia familia yao kulimfanya Hawa aamini kuwa ndoa ndio njia pekee ya kuisaidia familia yake.
Zaka zam'mbuyo
Miaka ya hivi karibuni hali imebadilika sana.
chachiwiri kwa ndiponso kupita kunja bambo anga palibe akupeza, angobwererako ndiye basi amangokhala ndapatira.
Siku zingine baba anarudi kutoka ziwani mikono mitupu. Kuna njaa kali. Hawezi kulipa ada yangu ya shule. Ni uamuzi mgumu sana, lakini nilitaka kuwasaidia wazazi wangu.
Ndimafuna ndithandize makolo anga.
Hawa anaita hili uamuzi wake, lakini alikuwa na umri mdogo.
Hawa ananyamuka
Iliniumiza sana kuona akifanya uamuzi huo. Familia yangu ilihangaika sana. Nilikuwa naleta hadi ndoo tatu za samaki, lakini sasa ni vigumu hata kupata sahani moja. Tunaenda ziwani saa 10 asubuhi na kurudi mikono mitupu. Siwezi kupata fedha za kutosha kuwatunza, na hicho ndicho kilichomsukuma kuolewa, kwani aliniambia anataka kutusaidia.
ndikumathandiza banja la ine kusogolo.
Kwa mujibu wa shirika la Save the Children, ifikapo mwaka wa 2050, takriban wasichana milioni 40 watakuwa wakiishi katika nchi zilizo kwenye maeneo zitakazokumbwa na hatari zaidi za mabadiliko ya tabia nchi. Malawi ni miongoni mwa nchi tano zilizoathirika zaidi. Wanaharakati wa haki za binadamu kama McBain wanapambana kukomesha visa hivi akishirikiana na serikali la taifa la Malawi.
It's a very big crisis
Hili ni janga kubwa sana, lakini watu wengi wanalipuuzia. Mangochi inaongoza na mara nyingi tunapata zaidi ya kesi 200 kutoka huko. Tumefanikiwa kuzishughulikia. Kwa zile ambazo tulilazimika kuchukua hatua za kisheria, tulifanya hivyo.
that we will arrest the person.
Licha ya kujitolea kwa ajili ya familia yake, Hawa bado ana matumaini ya kutimiza azma yake.
Tunaelekea viwanjani na David Nkya.
Oh yes. Jambo Martha, jambo msikilizaji. Ligi kuu soka England imelea kwa mchezo mmoja ambapo Leeds United imechapa Everton 1-0 katika mchezo uliokuwa na upinzani wa hali ya juu. Bao la Leeds limewekwa kimiani na kwa njia ya mkwaju wa penalty na mshambuliaji wa Ujerumani Lukas Nmecha. Huko La Liga, Elche 1, Real Betis vile vile 1. Leo kutakuwa na mchezo mmoja La Liga ambapo Real Madrid watakiwasha dhidi ya Osasuna. Leo hii pia kutakuwa na michezo mitatu hatua mzunguko wa kwanza kabisa mtoano klabu bingwa Ulaya Rangers dhidi ya Club Brugge, FK Krasnodar dhidi ya Pafos FC, Ferencvaros watacheza dhidi ya Karabakh FK. Kwingineko, mshambuliaji wa Newcastle nchini England Alexander Isak hatarajiwi kuhudhuria tamasha la tuzo ya chama cha soka na michezo wa kulipwa nchini Uingereza leo Jumanne. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Sweden ameteuliwa kuwania tuzo hiyo, lakini anaweza kukosa hafla hiyo huku kukiwa na sintofahamu kuhusu mustakabali wake katika uwanja wa St James Park. Isak kwa sasa yuko katika mvutano na Newcastle kuhusu azma yake ya kujiunga na Liverpool kabla ya dirisha la sajili kufungwa. Kwenye tennis, Jannik Sinner mwenyewe amejiondoa kwenye fainali za Cincinnati Open dhidi ya Carlos Alcaraz kutokana na kuumwa, ikiwa ni siku tatu tu kabla ya kuanza kutetea ubingwa wake wa US Open. Sinner, mkali nambari 1 duniani, hakuwa katika kiwango chake kizuri baada ya kuchapwa kwa 5-0 ndani ya dakika 23. Alionekana akiwa ameweka barafu kichwani kuashiria kwamba hayuko sawa baada ya kwenda mapumziko mara mbili, na akamwita mkufunzi baada ya kupoteza seti nyingine ili aweze kuondoka Uwanjani. Na kwenye tetesi za soka, Martha, kwa ufupi, mlinda mlango wa Cameroon Andre Onana na klabu ya Manchester United ambaye aliacha nje kwenye mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu soka England dhidi ya Arsenal anafikiria kuchukua hatua ya kushtukiza, ama klabu hiyo inafikiria kumrejesha mlinda mlango wa Hispania David De Gea. Huyu alikuwa akicheza klabuni hapo zamani. Naondoka namna hiyo, lakini huyu anasema mwaka huu nilipanga kupata hela mpaka nichanganyikiwe. Hela bado sijapata, ila tayari nimeshachanganyikiwa.